Wakubwa hivi na ushasikia kwamba iPhone za laini mbili ni iPhone feki? Na baada ya kusikia vipi, reaction yako uliiweka wapi kwamba iPhone line mbili kweli ni iPhone feki? Na kitu gani kilikufanya ujue kwamba iPhone line mbili ni iPhone feki wakati kuna makampuni mengine yana simu za line mbili na ukizichukua hizo zikiwa line mbili kwako moyo unakuwa vizuri kabisa kuliko ukachukua iPhone line mbili? Kuna ukweli gani kuhusu hilo? Najua wanakitaa wengi sana mmekuwa mnajiuliza kwamba ni kweli au sio kweli. Sasa mimi kama kawaida yangu, kama kawaida yetu sisi Simukitaa, kuwajuza nyinyi wanakitaa ambao hamfahamu, lakini pia kukumbusha wale wanakitaa ambao wanafahamu ila wamesahau. Leo nataka tuzungumzie kuhusu iPhone line mbili. Kama je, ni kweli kuna iPhone original line mbili? Na kama zipo, ni kwa nini zipo line mbili? Zilianzaje? Lakini pia ukiachana zilianzaje, utawezaje kujua kwamba hii iPhone ni line mbili? Yote hayo mwanakitaa uko na mimi, nataka nikujuze. Lakini kuna swali moja nataka nikuulize hata wewe mwanakitaa. Kama iPhone line mbili ni iPhone fake, na wewe unakuwa na wasiwasi wa kuchukua iPhone line mbili ambao unahisi ni fake, vipi kuhusu Samsung ambazo ni line mbili? Mbona wewe unachukua na unakuwa na amani? Kuna scenario gani ambayo inatokea kwamba ukichukua iPhone ndio unahisi kwamba iPhone ni iPhone fake, lakini ukichukua sijui Samsung, Tecno, Infinix, sijui hizi Xiaomi na simu zingine ukizikuta line mbili unachukua tu na ni bomba? Au ndo zile scenarios ambazo tulikuwa tunaambiwa wakati tunakuwa kwamba simu yoyote original lazima iwe line moja? Na kama ni kweli hizo scenario ni za ukweli, na maana tutarudi pia kwamba ukinunua simu mpya inabidi uichaji masaa 6. Lakini tukiachana kwamba ni scenarios na ni tetesi za mtaani, kwenye akili ya kawaida, je, ni kweli simu inatakiwa ichajiwe masaa 6 kweli? Au kwamba ukisikia tu simu line mbili ni fake? Na kama ni fake, kwa nini nafanya kazi vizuri? Sasa wanakitaa, endelea kukaa na sisi hapa, nataka tukujuze yote kuhusu simu line mbili, zilianzaje, iko vipi, na kama ni kweli, je, iPhone line mbili ni iPhone fake? Najua kuna watu wanatumia iPhone line mbili hapo kama kana dunda dunda. Sasa mwanakitaa, unataka utuseme nini? Mwanakitaa, endelea kukaa na sisi hapa, nataka tukujuze kila kitu ambacho kinahusu simu line mbili ili usanuke. Kama ni uoga, uendelee kuwa na uoga kuzichukua. Kama sio uoga, unapenda line mbili, uichukue. Uko na mimi hapo mwanakitaa, kuwa na amani na tuliza kabisa moyo wako, tunaenda kujuza kila kitu. Kitu cha kwanza mwanakitaa ambacho hamkifahamu wengi na mkikifahamu leo nadhani uoga utaisha au uoga utaongezeka. Nikwambie kitu mwanakitaa, hivi nikikusanua leo kwamba iPhone zote ambazo unazijua wewe ni line mbili, utaniamini? Najua kuna watu watabisha, ila naenda kukupa hapa fact kwa sababu mimi nishasema no fact oh no details no right to speak. Uko na mimi hapo mwanakitaa, nataka nikujuze taratibu kabisa, wewe tulia, kwamba iPhone zote ambazo unazijua wewe ambazo zinatoka kuanzia labda tuseme 2018 nyingi zake ni line mbili. Na ni kweli kwa mwanzoni kulikuwa hakuna iPhone line mbili kabisa, ila baada ya iPhone kuanza kuintroduce XR, XS Max tulianza kuziona hizo line mbili kwa sababu ziliintroduciwa 2018. Na zilianzia wapi? Zilianzia nchi ya China. Unajua China huwa wanaanzisha vitu vingi sana ni nchi zao. Unajua kibongo bongo mimi nasemaga ni fungu la kukosa, au hizi sub-Saharan countries na nchi za Kiafrika hizi ni fungu la kukosa. Huwaga tunafuata wenzetu wanatumia nini. Ila nchi kama China, nchi kama Macau, nchi kama Hong Kong, nchi kama Marekani wanakuwa na sheria zao za kuingiza vifaa vya electronics kwenye nchi husika. Kwa mfano, nchi kama Marekani, huwezi kukuta simu imetengenezwa ikatumika Marekani line mbili. Ila lakini simu ambayo inatengenezwa ikatumika China, inatengenezwa ikatumike Hong Kong, inatengenezwa ikatumike Macau, zote hizo zinakuwa ni line mbili. Watu kama Marekani wenyewe labda utumie eSIM. Ndio maana unaona sasa hivi Marekani wana utandawazi wao tofauti kabisa na watu wengine. Yaani simu ambayo imetengenezwa specifically ikatumika Marekani inakuwa haina kabisa poti ya kuwekea line. Wengi mtakuwa mnajiuliza inatumia nini? Ndio maana uko na mimi hapo mwanakitaa, nataka nikujuze. Nimesema kwamba iPhone zote ni line mbili kwa sababu kuna iPhone za namna mbili. Kuna iPhone ambayo ni line mbili ambazo zote ni physical sim, yani ni unaweka line juu na chini, na maana unaweka line mbili. Lakini kuna iPhone ambazo ni line mbili lakini sio line mbili za kuonekana, yani moja ni physical sim, line moja unaweka, line nyingine ni digital sim. Wengi mnajiuliza digital sim kivipi? Yani digital sim wengi mmezoea kusikia eSIM, mmesikia Airtel walipiga kelele sana kwamba wao ndio wa kwanza kuleta eSIM Tanzania, of which ni kweli, wakaja Voda lakini pia Tigo. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wote kwa sasa hivi, hata kama utachukua simu ambayo imetengenezwa ikatumika Marekani ile ambayo haina sehemu ya kuchomekea line, unaweza ukaenda Voda, ukaenda Tigo, ukaenda Airtel wakakusajilia eSIM. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba simu zote zinakuwa na moja ni physical sim, moja digital sim. Asilimia 80 au 90 au 95 kabisa Ya iPhone za sasa hivi zote inakuwa ni line mbili. Line moja inakuwa ni eSIM, line mbili, line ya pili inakuwa ni physical SIM, of which yani hiyo line yako au hiyo simu yako ya sasa hivi kama unatumia Voda peke yake, ukienda Airtel, kama una line ya Airtel nenda kwa kuingia eSIM, na maana unakuwa na line mbili, moja unakuwa unaitoa na kuichomeka, lakini nyingine unakuwa hauitoi na kuichomeka, lakini inakuwa ni eSIM. Kwa hiyo mwanakitaa, kupitia haya na kupitia hiki ambacho nimekiongea, wewe mwenyewe unaweza ukajihakikishia hapo ukaona. Lakini pia zipo simu ambazo kabisa ni zote ni physical sim, unaweka line moja juu nyingine chini. Ukitoa hiyo port ya kuwekea line unaweza ukaangalia juu, utaona kabisa ina shape ya kuwekea line. Na nikutoe hofu kabisa mwanakitaa, asikudanganye mtu yoyote, mwambie mwanakitaa kasema kwamba iPhone line mbili ni iPhone original kabisa na ni verified kabisa na Apple. Sema imetengenezwa ikatumike maeneo tofauti tofauti. Sisi tumekubaliana kwamba sisi ni fungu la kukosa. Kwa mfano kama Tanzania hatuna sheria zozote za kuingiza vifaa vya electronics. Ndio maana unakuta chaji zipo ambazo zinakuja meno matatu, lakini pia chaji zipo ambazo zinakuja meno mawili, lakini kuna nchi huwezi kukuta hata poti ya meno matatu au huwezi kukuta poti ya meno mawili. Kuna nchi yani wenyewe ni meno matatu. Alafu pia kuna nchi yenyewe wanataka simu zao yani ziwe na fast charge. Nchi kama ya China. China ndio huwa wana sheria sana kwenye swala la vitu vya electronics. Ndio maana unakuta kama hata nakwambia line mbili ilianzia China na ilianza 2018. Yani kwamba simu lazima iwe na line mbili, na simu na iPhone karibu zote ambazo unazijua wewe ambazo zimetengenezwa miaka ya karibuni kuanzia 2019 kuendelea mpaka sasa hivi, zote huwa zinatengenezwa line mbili, ila zinakuwa zimetengenezwa zikatumike China. Sasa sisi kwa sababu huwa tunachukua simu zozote, kwa sababu kwa mfano kwa Tanzania utazikuta simu ambazo zimetengenezwa zikatumika Japani, utazikuta watu wanatumia ambazo zenyewe ni line moja, utazikuta simu ambazo zimetengenezwa zikatumike UK ambazo pia utazikuta line moja, utazikuta simu ambazo zimetengenezwa zikatumike nchi mbalimbali ambazo ni line moja pia zinatumika, lakini pia utazikuta simu ambazo zimetengenezwa zikatumike Hong Kong. Kwa mfano Hong Kong na wenyewe pia ni line mbili. Ukikuta pia iPhone ambayo imetengenezwa ikatumike China pia ni line mbili. Ukikuta iPhone ambayo imetengenezwa ikatumike Macau pia ni line mbili, of which sio rahisi kuzikuta simu ambazo zimetengenezwa zikatumike nchi fulani ni line moja. Labda tu hiyo ya Japan utaikuta kwamba imetengenezwa ikatumike Japan ni line moja, ila unayo option ya kwenda kuweka iwe line mbili, yani moja iwe eSIM, moja uweke line ya kuchomeka kawaida. Na kupitia Mwanakitaa nadhani utakuwa umejifunza kuhusu swala la simu line mbili, na utaacha uoga wa kwamba mtu akudanganye kwamba iPhone line mbili ni iPhone fake. Nani alisema bwana iPhone watengeneze simu fake? Yaani simu itoke kabisa iPhone designed by Apple in California assembled in China, au designed by Apple in California assembled in India, iwe fake kweli? Apple wakutengenezea simu fake? Lakini hii haitutengenezei loophole kwamba hadi zile iPhone fake zile zenye line mbili usiseme kwamba ni original. Nadhani kama unataka kujua kwamba simu ni original au ni simu fake, na kushauri mwanakitaa, pita kwenye YouTube yetu, tumetoa video ambayo inakuelezea simu ipi ni fake, simu ipi ni original. Utajuaje kwamba hii simu ni original au hii simu ni fake? Lakini ondoa wasiwasi kabisa mwanakitaa, na kuwa na amani kabisa pale ambapo unatumia iPhone ya line mbili, au mtu atakwambia hii iPhone ya line mbili. Na wewe mpenzi wa kuwa na line zaidi ya moja, chukua tu line simu ya line mbili, utaitumia vizuri kabisa na haina wasiwasi wowote, kwa sababu hata mimi mwanakitaa natumia simu line mbili kwa sababu nina line mbili na nina vitu vingi pia, kwa hiyo nina line mbili. Ila tu challenge ni kwamba kama utachukua simu ya line mbili hautoweza kuweka eSIM kwa sababu utatakiwa uweke physical sim zote. Ila kama unapenda eSIM, na maana chukua simu ya line moja then moja, nenda kaiadi eSIM na utaanza kuenjoy kabisa line zako zote mbili zikiwa zinatumika. Na nadhani kupitia Mwanakitaa kuna kitu nimekuongezea leo kuhusu iPhone za line mbili, na kama ulikuwa na uoga mwanakitaa, achana na huo uoga. iPhone line mbili ni iPhone original kabisa na zinatambulika kabisa na Apple. Na kama uamini hivyo, nyingi zao au karibu zote hizi za miaka ya karibuni kama iPhone 15 sasa hivi ukichukua line mbili utaiona kabisa hata vile vigezo ambavyo nilikwambia uvikague kwamba hii simu ni original au sio original, unaweza ukaviona. Kamera yake ni nzuri na kila kitu utaweza kupiga na kupokea. Utaweza kupanga kwamba hii line niwe napiga na kupokea, hii line hiyo ya mobile data, hii line niwe najibia message. Wewe ndo ambao utaamua mwanakitaa. Kwa iPhone line mbili ni iPhone original kabisa. Wewe ondoa wasiwasi. Kama ulikuwa unataka kufanya maamuzi sasa hivi uchukue iPhone 15 au uchukue iPhone ya chini kidogo ambayo line mbili ukazani ni iPhone fake, chukua kabisa mwanakitaa. Sema ambacho nitakushauri, labda kama unataka kuchukua iPhone refurb, hapo ndo ambapo unatakiwa uzingatie kidogo ukitaka kuchukua line mbili. Hakikisha umemuuliza maswali vizuri mtu ambaye anakuuzia ili ujue kwamba hii iPhone ni ya wapi na kama ni line mbili, ili usije ukaingia mkenge au ukaenda sehemu ambayo sio sahihi.
Baada ya kuyasikia hayo yote mwanakitaa kuhusu iPhone ya line mbili, najua wengi mtakuwa mmejifunza kitu, na sio kujifunza kitu tu, na wengine ambao mlikuwa mnapotoshwa, nadhani ule upotoshaji ule utakuwa umeisha hapo. Na yote ambaye atakwambia iPhone line mbili na iPhone fake, akupe fact ni kwa nini iPhone fake. Yaani Apple watengeneze iPhone original, lakini pia waje watengeneze iPhone fake kweli kampuni moja? Hapana. Lakini tu umakini mkubwa unahitajika unapokuwa unataka kuchagua ofisi nzuri ili upate kitu kizuri, kwa sababu zipo ndio iPhone fake zipo, na nadhani nishawatolea video nyuma kama ambavyo nimeelezea before. Kama bado hujaiona hiyo video, pita kwenye YouTube yetu hapo utaiona, au unaweza kupita kwenye Instagram yetu tulionyesha hiyo iPhone fake inafananaje. Kwa baada ya kujua yote mwanakitaa, na mimi utakuwa umekomboka na utakuwa umefunguka kidogo kuhusu iPhone za line mbili. Sasa kama umekomboka mwanakitaa, usiwe mchoyo na wala usikae nacho wewe mwenyewe. Hakikisha umeshare na marafiki zako ili nao wajue kwamba iPhone line mbili zipo na sio fake, ni original kabisa kutokea kampuni husika wanaotengeneza iPhone. Na baada ya kujua yote mwanakitaa, kumbuka kwamba leo ulikuwa na mimi mjukuu wa Masoko kutokea Chimbo la Uponyaji, Simukitaa, the future of your fingertips. Jukumu letu bado hatujaliacha, ni lile lile, kukumbusha wewe mwanakitaa ambaye unafahamu, lakini pia kumjuza yule mwanakitaa ambaye hafahamu kabisa. Unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunaenda kama Simukitaa underscore, TikTok tunaenda kama Simukitaa, Twitter tunaenda kama Simukitaa, Threads tunaenda kama Simukitaa, lakini pia hapa hapa YouTube tunaenda kama Simukitaa. Usahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kila ambacho tunakiposti uwe wa kwanza kukiona. Ciao.